Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hebu mtazama mwenzako kama mtu ambaye anayetarajia kitu leo. Mtazame na macho ya mtu ambaye anayetarajia. Sijui kama hiyo macho ndio hayo. Sijui kama ndio hayo. Amen. Nyosha mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, wiki hii futa aibu yangu, futa aibu yangu. Nimechoka na maisha haya ya aibu. Nifutie aibu yangu Bwana Yesu, nipe neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii na fursa hii ya kuweza kuwa mahali hapa. Wasikilizaji ama wale ambao wanaotutazama kwa njia ya internet, kwa njia zote za mitandao, tunawakaribisha sana. Mungu apate kuwabariki. Na wewe ambao uliye hapa Jesus Power, wewe uko hapa mubashara, yani unaniona live, hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa sababu tunao wageni na wengine inawezekana wajasikia jina vizuri, kwa sababu haya majina ya Kikenya mengine yanakuwa ni magumu kidogo. Ila jana wakati ambapo napovuka boda, mmoja akaniambia, wewe sio Mkenya, wewe inaonekana ni Mtanzania, umebadilisha uraia. Nikamwambia hujakosea, kwa sababu kitambulisho tu ndio cha Kenya, lakini inaonekana damu ni ya Tanzania. Kwa sababu kwanza baba yangu anaitwa Maboya, utakuwaje Mkenya sasa? Kwa hiyo kwa wale ambao wanifahamu jina, Pastor Tony Ngwatha kutoka Nairobi, Kenya. Kwa hivyo ukisikia Kiswahili kinapiga piga mashortcut na machenga, wewe don't worry. Hii inaitwa muungano wa East Africa. Basi pia namshukuru sana baba yangu Apostle Maboya ambaye ninampenda sana kwa sababu ya kazi nzuri anayofanya, pia kuweza kunialika pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle Jennifer. Tunapenda kumuita mchungaji, lakini si unaona neema ipo. Wewe wapi uliona panya kizaa nyoka? Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Mtoto wa apostle ni apostle tu. Sema amen. God bless you so much. Asante kwa kazi nzuri ambayo unaofanya pamoja na uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wachungaji wote ninawaheshimu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana, pamoja na wewe mwana Jesus Power. God bless you. I love you so much. Mwah, mwah, mwah. Hizo ni zako. Amen. Basi tunaanza semina yetu leo, na jioni ya leo tutakuwa tunaendelea na wiki hii yote tutakuwa tunaendelea na semina hii ambayo tunasema ni semina ya kufuta aibu. Hebu sema kufuta aibu. Sema tena kwa nguvu, kufuta aibu. Sema kwa nguvu kama mtu aliye na mamlaka. Sema kufuta aibu. Kufuta aibu. Sema amen. Ninajua tunaposema katika masuala ya aibu, hilo neno linakuwa kidogo katika Kiswahili halina uzito sana, lakini ukilitazama hilo neno vizuri katika Kiingereza lina uzito zaidi. Maana katika Kiingereza kwanza linamaanisha shame, na pia linamaanisha reproach, na pia linamaanisha disgrace. Yani hayo majina yote ukiangalia ni uzito fulani, maana yake yani ni kitu ambacho unatembea nacho ama kitu ambacho kipo katika maisha yako, lakini kinasababisha kiwango chako kisiwe kama jinsi kinavyotakiwa. Do you know, unaweza ukawa uko na viwango vya juu sana, lakini pakawa katika maisha yako kuna kakitu ambacho shetani ameweka, na ile kitu ambacho shetani ameweka inashusha viwango vyako, inashusha hadhi yako, inashusha vile viwango vya neema ambazo Mungu ameweka katika maisha yako. Na ndio kwa sababu kile kitu kinaitwa aibu. Inawezekana ni fedheha, inawezekana kuna kitu ambacho unapita katika maisha ambacho hata mwenyewe ukikitazama kinakuondolea ujasiri wa kusimama mbele za watu, kinakuondolea ujasiri wa kupiga hatua nyingine. Ndio maana wiki hii tutakwenda kuungana kwa pamoja na kusema aibu lazima ifutike. Sema amen. Kila wakati Mungu anapoleta semina ama anapoleta neno, huwa Mungu ameachilia na neema ya kuweza kumaliza lile jambo. Sikiliza, kuna mahali unaweza ukaenda matatizo yako yakasikilizwa, lakini yakakosa jawabu. Lakini ninamwamini Mungu wiki hii ya kwamba aibu yako inakwenda kufutika katika jina la Yesu Kristo. Matatizo ulionayo katika mwili wako yanafutika katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja aliyesema amina. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 61 kuanzia ule mstari wa 7. Hata kama ulikuwa umepanga kukosa wiki hii, mimi nakwambia wazi usikose wiki hii.
Hakikisha unafika, mwambie shetani, mimi nimekataa maisha ya fedheha. Isaya 61 mstari wa 7. Biblia inasema badala, mimi napendanga mchungaji akinisomea inakuwa vizuri. Kuna vile anasoma na anointing. Microphone yake leo nimekwama nayo huku. Ehe.
Isaya 61 kuanzia mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Libarikiwe jina lako Mfalme. Baba, sasa ninakwenda kulitamka neno hili. Ninaomba mafuta ya kufuta aibu yakaanze kushuka wakati ambapo Baba ninaendelea kuhubiri neno hili. Mungu, ninaomba mafuta yako haya yakaende kuvunja kila roho ya fedheha, kila roho iliyosababisha aibu. Wakati ninalitamka neno hili Mfalme, wacha mtu ambaye aliye na imani Baba, mtu ambaye amejiunganisha akapokea majibu wakati neno lako linapita katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Biblia inasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Yani badala ya aibu utapata maradufu. Yani wiki hii Mungu anakwenda kuondoa aibu yako na anakwenda kukupa kitu ambacho kinaitwa maradufu. Yani katika eneo lolote ambalo shetani alikuwa amekuaibisha, Mungu anavunja ile aibu alafu anakuinua maradufu. Kama shetani alikuwa ameleta aibu kiuchumi, kama ulikuwa na fedheha kiuchumi, Mungu anafuta hiyo roho ya fedheha, anakuletea kuinuka maradufu kiuchumi. Kama ulikuwa umeaibishwa katika ndoa, Mungu anavunja hiyo roho ya aibu, anakuinua maradufu katika ndoa. Badala ya aibu yenu Mungu analeta maradufu. Sema maradufu. Ninapenda na kizungu maandiko inasema for your shame I will give you double. Yani kuna kitu kinaitangwa double double. Hebu angalia mwenzako mwambie double double. Shetani amefunga tumbo yako, anafikiri huwezi kupata mtoto, anaanza kuona katumbo kanaanza kunenepa, anafikiri unakuashiako, anafikiri hata siku hizo wamama wanapata vitambi, kumbe hajui ndani Mungu amekubariki na watoto double double. Asema double double. Unafukuzwa kazi ya kazi ambayo walikuwa wamekuajiri wanakulipa 100,000, lakini Mungu anakubariki unapata kazi unalipwa milioni 5, inaitwa double double. Hebu sema tena double double. Sema maradufu. Jamani, wengine wameniangalia na sura ya ndimu. Sema kwa nguvu maradufu. Sema amen Jesus power. Kwa hivyo Biblia inasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi watamiliki maradufu, watamiliki maradufu. Yani katika semina hii kuna vitu ambavyo katika maisha yako vimekuwa vinakufuata, vinakuwa vinafuata maisha yako kama kivuli. Ni semina ya kuweza kuzifuta na kutangaza ya kwamba unakataa kuishi maisha ya aibu. Kama ni aibu ya madeni tunaikataa, kama ni aibu ya magonjwa tunaikataa, kama ni aibu ya kuonewa tunaikataa. Aibu yoyote ambayo imekuwa inakuandama, umesoma una vyeti lakini hauwezi ukapata kazi, maana yake kuna aibu ya kutopata kazi. Hiyo aibu tunaifuta katika jina la Yesu Kristo. Yani aibu yoyote, fedheha, shame. Unaona wenzako wanaendelea, unashangaa mimi mbona sioni mabadiliko ya aina yoyote. Dalili zinaonekana, lakini wakati unaenda kabisa kubarikiwa, zile baraka usioni. Unajua kuna roho ambayo mimi huita roho ya almost there. Hebu sema almost there. Yani unaona baraka ndio hizi, lakini ukienda kuzipata zinakuponyoka. Yani mpaka sasa ukiangalia kabisa dalili zimeonekana, lakini baraka hazionekani. Hiyo roho tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Anasema tena tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo ninaendelea kuhubiri hivi, kuna watu ambao fedheha yao inaondolewa. Kuna watu ambao aibu yao inaondolewa. Sio lazima nihubiri sana ndio aibu iondolewe. Nina neema ya kuondoa hiyo aibu, maana Bwana amenituma akanipaka mafuta ili nije niondoe hiyo aibu. Wakati ambapo ninaongea under the anointing of the Holy Ghost, na ninasema chini ya upako huu aibu yako ikaondolewe. Nasema aibu yako ikaondolewe. Yaani wakati inaendelea na injili hivi, kuna watu ambao tayari wanajiunganisha. Kuna watu ambao tayari wanasema wamechoka na aibu. Kuna watu ambao wanasema enough is enough. Kuna watu ambao wanasema imetosha, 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 imetosha.
Sitafukuzwa nyumba moja hadi nyumba nyingine tena. Sitafukuzwa ndoa moja hadi ndoa nyingine tena. Eti kila ndoa wanakuchukua wanakuzalisha, ukishazaa watoto wawili wanakufukuza, unaolewa tena wanakuzalisha watoto wawili wanakufukuza. Yaani mpaka wewe nyimbo ambayo unapenda sana ni ile ambao walionizalisha wamenikimbia. Sikiliza, aibu yako imefika mwisho. Haijalishi hata kama ulizaa 10 na wote hawafanani. Haijalishi hata kama umezaa makabila yote yote 12 kama ya Israel. Yaani umezaa Mchaga, ukazaa Msukuma, ukasema inaonekana Wasukuma sio wazuri, wacha niende niolewe na Mkuria. Na unajua raha ya kuwa Mkuria ni kuwa mweusi. Ukaenda kwa Wakuria hali ikakataa kusomeka. Ukaenda kwa Warangi mambo yakakataa. Yaani mpaka umetembea makabila 12. Kwa hivyo ukiangalia ndani ya nyumba yako umebeba taifa la Tanzania. Mtoto wa kwanza Mchaga, wa pili Msukuma, wa tatu Mkuria, wa nne Mpare. Sasa hapo unaelewa. It doesn't matter. Hata kama ukiwatazama hivyo, it doesn't matter. Kile ambacho mimi ninajua ni kwamba aibu yako inafutika. Nasema aibu yako inafutika. Nasema tena aibu yako inafutika. Hiyo fedheha inakuachia katika jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo fedheha inakuachia katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja sema amina. Tena wakikuuliza, mbona hawa watoto hakuna hata mmoja anafanana na mwenzake? Mwambie wanafanana na Mungu. Yeah, mwambie wanafanana na Mungu. Fedheha yako inaondolewa. Nasema aibu yako inaondolewa. Semina hii wapendwa, ni semina ya kumwamini Mungu mpaka aibu imeondolewa. Hapa kuna watu ambao ukiangalia katika maisha yako fedheha tu ndio imejaa. Umevikwa kaniki ya fedheha. Hiyo kaniki lazima tutaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Mavazi yote tuliyovikwa lazima tutayaondoa. Mungu ambaye aliondoa aibu ya Bartimayo ataondoa na aibu yako pia. Bartimayo alikuwa na aibu ya kutoona. Bartimayo alikuwa anaombaomba kwa sababu alikuwa hawezi kuona. Biblia inasema Bartimayo akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anapita. Bartimayo aliposikia habari za Yesu akasema sitanyamaza, lazima nikutane na huyu mwanaume. Kuna wakati fursa inapita karibu na wewe na fursa haitakuja kwako, lazima wewe uende kwa fursa. Usisubiri fursa zije kwako, lazima wewe uende uchukue fursa zako. Anasema tena usisubiri fursa zije kwako, lazima wewe uende uchukue fursa zako. Never wait for opportunity to come your way. Go for your own opportunities. Sema amina. Bartimayo akasikia Yesu anapita, akaona mimi ni kipofu sioni, lakini hata kama sioni nitapokea vilivyo vyangu. Akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Wakati anapiga kelele, wenzake wanamwambia nyamaza baba. Baba kuwa mpole. Baba chukulia mambo yote poa. Bartimayo akaendelea kupiga kelele. Wakati ambapo unaanza kufuata muujiza wako, kuna watu ambao huwa wanatumika na shetani kujaribu kukunyamazisha. Usinyamaze, endelea. Sema amen. Basi Bartimayo akaendelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Wakati Yesu anapopita akasikia sauti. Kusikia sauti, Bartimayo hamuoni lakini anajua anapita. Wakati anapita akasikia sauti. Yesu akasema mleteni kwangu, mleteni. Wale wale waliokuwa wanamwambia anyamaze ndio tena wanaambia mleteni kwangu. Wachana nao saizi, wanajaribu kukunyamazisha. Kuna saa itafika wataanza kutafuta namba yako ya simu. Kuna saa itafika wataanza kutafuta ulihamia wapi, kwa sababu hata kama wanakunyamazisha saa hii usijali, your time is coming. Nasema your time is coming. Majira yako yanakuja mwana wa Mungu. Anasema tena majira yako yanakuja mwana wa Mungu. Hebu mtu mmoja sema yes. Angalia mwenzako mwambie my time is coming. Amenielewa huyo. Mwambie my time is coming. Sema majira yangu yanakuja. Kumbe ndio maana Zaburi anasema hivi. Kumbe ndio maana Zaburi ya 119 mstari wa 126 Biblia inasema saa imewadia ya Mungu, ya Bwana kutenda kazi. Saa imewadia ya Bwana kutenda kazi. Nasema saa yako imewadia. Saa imewadia ya Bwana kukuinua. Saa Imewadia ya Bwana kutenda kazi. Saa imewadia ya Bwana kutenda kazi. Kama mtu mmoja sema yes. Sikiliza. Yesu akawaambia, mleteni huyo kipofu, mleteni kwangu. Wakati ambapo wanaenda kumchukua akamwambia anakuita. Yesu anakuita. Sisi ndio tulikuwa tunakwambia unyamaze, lakini unaitwa sasa. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Waliokuwa wanamnyamazisha ndio tena wanasema wanaambiwa mwambieni aje kwangu, ndio tena wanakuja wanamwambia Yesu anakuita. Kitu cha kwanza Bartimayo alichofanya, aliacha yale mavazi yake, maana vipofu kuna mavazi fulani walikuwa wanavaa ili wajulikane kwamba ni vipofu. Kila kazi ina mavazi yake. Daktari hawezi akavaa kama mekanika wa garage. Daktari kuna mavazi ambayo anavaa, yani kuna sare ya daktari ambayo ile sare daktari akivaa anajulikana kwamba yeye ni daktari. Kuna sare ambayo askari wanavaa wanajulikana kwamba ni askari. Sasa nao pia katika Israel manabii walikuwa na vazi lao na pia vipofu walikuwa na vazi lao. Wakati ambapo wewe kipofu Bartimayo alisikia wanamuita, aliangusha mavazi yake akaenda bila mavazi yake. Kwa hivyo hata kabla hajapona alikuwa ameshapona tayari, alikuwa ameshawacha mavazi tayari, alikuwa ameshawacha mavazi tayari. Ndio maana tunatamka leo, mavazi yote ya aibu tunayaacha nyuma, mavazi ya aibu tunayakataa, mavazi ya fedheha tunayakataa. Usimwendee Yesu na mavazi ya fedheha. Leo ni siku ya kusema yanabaki nyuma kwa jina la Yesu. Yanabaki nyuma kwa jina la Yesu. Simwendee Yesu na mavazi haya. Simwendee Yesu na mavazi haya ya fedheha. Yanabaki nyuma katika jina la Yesu Kristo. Anasema yanabaki nyuma katika jina la Yesu Kristo. Yanabaki nyuma katika jina la Yesu. Bartimayo kuna uwezekano angeenda na yale mavazi, there is a probability hangepokea muujiza wake. Ilibidi yale mavazi yaache nyuma. Kwa nini upokee muujiza wako unaenda na mavazi yale? Usiende nayo, yaache. Angalia mwenzako, mwambie tena usiende nayo, yaache katika jina la Yesu. Sema tena yaache katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika semina hii, wana wa Mungu, tunaungana kwa pamoja na kuacha mafuta ya Mungu yafanye kazi, ya kwamba Mungu, nimekaa katika fedheha, nimekaa katika aibu for a long time, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Dar es Salaam, mama mmoja alikuwa anatokwa na damu sana. Yule mama wakati semina ilikuwa inaendelea, watu wakampa habari huko kwenye semina watu wanapona. Aliposikia habari kwamba semina watu wanapona, mama akasema hapana, hata kama damu zinanitoka, sio za puani, mnanielewa, hata kama damu zinanitoka nitaenda kwenye hiyo semina. Damu zinatoka lakini nitaenda. Mama akatafuta vitu akafunga vizuri, akaja kwenye semina. Wakati semina inaendelea, alikuwa na neno moja tu: Mungu niondolee aibu hii. Niondolee aibu hii Mungu wangu. Niondolee fedheha hii Mungu wangu. Semina ikaendelea, hakuna mtu ambaye aliyemuombea, lakini alikuwa anamwambia Mungu amuondolee fedheha aliyokuwa nayo. Na wakati ambapo alifika nyumbani, anaenda kubadilisha kama kawaida, akalala, anaamka asubuhi anakuta ile aibu Mungu alishaiondoa. Oh, ninayo habari njema kwako. Aibu hiyo Mungu anaiondoa. Kila aibu ya mateso Mungu anaiondoa. Anasema hiyo aibu Mungu anaiondoa sasa. Hiyo aibu Mungu anaiondoa sasa. Hiyo aibu Mungu anaiondoa sasa. Hebu mtu mmoja sema yes. Fedheha Mungu anaiondoa. Sema amen. Nakumbuka mama mmoja walikuja na mume wake. Walikuwa ni wazee wa kanisa mahali. Na sasa akiwa wazee wa kanisa hawataki kila wakati kuonekana mbele, wanaombewa sana. Maana wameombewa mpaka wamechoka. Mpaka sasa ile kitu imefanyika fedheha kwao. Maana wanajua kabisa mhubiri akihubiri wanahitaji kuombewa. Lakini sasa wanashangaa, kwani sisi na sisi ni wazee wa kanisa, takuwa tunataka kuombewa kila siku. Kipindi semina inaendelea, akaja pale, akaja ofisini. Mama amekuja pale na bwana yake, hawajui waelezee vipi. Mama anamwangalia bwana, darling sema. Bwana naye anamtazama mama, wewe sema, wewe ndio utaelezea vizuri. Sasa mimi nikaangalia nikaona hii hali sasa imekuwa tete, nikaona hapa inabidi mimi niingilie kati, maana sasa ninaona ni kama imekuwa ni kizungumkuti, wamekuja lakini hawajui kujielezea. Sasa pale ikabidi nichukue manto ya kichungaji. Ikabidi kwanza nianze na neno la faraja kwamba mambo yote kwa Mungu yako wazi na Mungu anakuelewa, ili ku break the ice. Mzee akaelezea kidogo, mama akasema subiri. Mama akaielezea vizuri. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, wewe kwetu ni mtoto sana. Ndio maana tunashindwa vile tutakavyokuelezea. Maana walikuwa ni watu ambao ni watu wazima.
Kenya mtu mzima ni tofauti na Tanzania. Tanzania mtu mzima ni mtu umri wake umeenda. Kenya bora tu wewe unaweza ukajitetea, wewe ni mtu mzima tayari. Sasa maana ni watu wazima wajui jinsi, yani wajua utanielezeaje. Akaniambia tujui tukuelezeaje mchungaji, maana tukiangalia umri wako wewe ni kama mtoto wetu labda wa kwanza, wa pili ama watatu, lakini wacha tukuelezee kama mtumishi wa Mungu. Sikiliza, unapokuja kwa mtumishi wa Mungu usije kwake na nia nyingine, njoo kwake ukijua ni mtumishi wa Mungu. Hata kama umemzidi kiumri, elewa ni mtumishi wa Mungu. Hata kama ni mtoto, ni mtumishi wa Mungu na ametiwa mafuta. Sema amen. Basi akanielezea. Sitakuelezea yote, lakini kile wanielezea, mama akanielezea, mchungaji, huwa kuna vidonda. Mchungaji, wakati nimeingia umesikia kuna harufu. Nikamwambia ni kweli. Maana nilikuwa nimesikia kuna harufu, mimi nikafikiri labda kwa bahati mbaya imeponyoka. Unajua kuna vitu vingine ukiwa mchungaji inabidi uvumilie. Sema amina. Unasikia kabisa mazingira yameharibika, lakini inabidi ujikaushe, inabidi uvumilie. Uvumilie, lakini ndani unajaribu kunini ile hewa, sio, unanielewa? Na nyinyi akina binti, asubuhi nimesema kuhusu kujitengenezea mazingira ya kuinuka, maana kila mazingira yanahitaji kuinuka. Nikasema hivi kwa mabinti wale ambao hujaolewa na wanataka kuolewa, na unapokaa katikati ya watu usiharibu CV. Ukisikia kujamba unaikaza, unaiminya ndani kwa ndani, utajamba kesho kutwa ukiwa peke yako. Kwa hiyo tuachane na hayo. Hiyo ni ya vijana. Kwa hiyo yule nini akanielezea, akaniambia jinsi, akaniambia pastor, kumeharibika, huwa anatoka vidonda, wameenda hospitali pastor, nimetumia dawa zote zimeshindikana. Mume naye ako pale anasema ndio imekuwa hivyo, tumeombewa, tumeombewa hadi iendi. Tatizo sio maombi tu, tatizo labda alikuwa anaombewa lakini bado amevaa kaniki ya nini, ya yale magonjwa. Ndio maana mtu anakuja kwa mchungaji anamwambia mchungaji, niombee ile ugonjwa wangu wa kisukari, mchungaji niombee ule ugonjwa wangu wa kisukari. Unaposema ule ugonjwa wako, umekuja na vazi lako, liondoe lile vazi ili Mungu akupe lingine. Sema amen. Nikaangalia nikaona watumishi ambao wanasema wamemwombea, nikaona kama watumishi wote wamepita hii kazi basi ilishakwisha, ni huyu tu hajapokea uponyaji wake. Nikamwambia lakini tutaomba na wewe. Kwanza kabisa yule mama amenipa masharti yake, akaniambia pastor, tafadhali omba, lakini hakikisha sianguki, sitaki kuanguka pastor. Unataka upone lakini unataka umpe Mungu masharti. Sema amina. Hebu angalia mwenzako, mwambie ni wiki yako hii. Mwambie hiyo aibu lazima itafutika katika jina la Yesu. Asema tena, lazima itafutika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nikamwambia mimi wasijui kuangusha watu, ndio wala sina uhakika kama utaanguka, lakini hiyo tumwachie tu Mungu. Nikamwambia basi hautaanguka, wewe simama tu. Hata kabla sijaanza maombi, mama yuko chini. Mama yuko chini sasa, mama yake ananiangalia, na sasa alikwambia hataki kuanguka na hatujaomba. Nikamwambia basi inaonekana majibu yake ilikuwa hapo. Mama akaanguka pale, kakaa pale. Mimi hata sikushughulika nikiomba. Niliona tu nikasema huyu tayari Mungu ameshamaliza. Unajua wakati mwingine Mungu anakuwa amemaliza, lakini maana wewe kuna vitabia umezoea. Umezoea lazima mchungaji abandike mkono. Ndio maana unaona siku hizi huku wachungaji tuna misuli. Si kwamba tunainua vyuma, no. Ni kwa sababu kila wakati tunabandika mikono mpaka wachungaji wakitembea tunatembea hivi kama mabaunsa. Sio kwamba tunataka tuwe mabaunsa, ni mikono tumebandika. Kuna mali nilibandika mikono mpaka mikono ikachoka. Mpaka mikono unajaribu kurudisha chini imekataa. Sema amen. Nikajua hii hali imekwisha, hii aibu imeondoka. Mama akanyanyuka pale. Hakuna chochote ambacho alisikia kimetendeka wakati huo. Nikamwambia aibu yako imeisha, tumemaliza hii story. Mama akamaliza akaondoka zake na mzee. Lakini wakati walipoondoka, the following day nilipata lunch ya bure. Neema, upako katika watumishi ndio huwa unatutetea. Sema amina. Sema amina mtu mmoja. Ule mzee akaja akanichukua, akaniambia pastor, nataka twende lunch. Nikaona wamefurahi pale ofisini, ananiambia hii tutakuelezea jioni, sio sasa hivi. Tukaenda lunch, tukala, tukamaliza, tukarudi. Wakati jioni nimemaliza seminar, ndio sasa wanakuja wanasema hebu sasa muelezee vizuri. Naona nyuso zao zimetabasamu. Maana kule ndani kama mambo sio mazuri, hata sebuleni hawezi akawa mazuri. Watu hawajanielewa hapa.
Lakini kuna wale wamenielewa tu. Akaniambia ndio sasa, akaniambia vimekauka kabisa pastor, mambo iko vizuri, vimekauka kabisa. Ndio maana nimekuja wiki hii ya kwamba aibu yoyote, fedhea yoyote, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, inafutika katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja sema amina yenye afya. Sema amen yenye afya. Sikiliza, sina muda sana kwa sababu ya time na tuna muda mchache. Nitakufundisha jinsi unaweza ukasimama. Kuna masaa ambao unaweza ukasimama ukafuta aibu kabla adui hajakuletea aibu. Sema amina. Kuna kukamata siku yako kabla siku ijaanza. Unakamata wiki kabla wiki ijaanza. Unakamata mwaka kabla mwaka unaanza, haujaanza. Unashinda kabla ya kushinda. Unapona kabla ya kupona. Hiyo tunajua, hiyo tunatama nayo wiki hii. Ndio maana ukikosa nitakushangaa. Yaani wiki hii ukikosa mimi nakushangaa. Sema amen. Sema amina mtu mmoja. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 na 23. Sikiliza, kuna watu ambao Mungu alifuta aibu yao, na kati ya watu ambao Mungu aliwafutia aibu na fedhea, mmoja wao ni Raheli. Raheli tunajua kwamba alikuwa amependwa sana na mume wake, lakini Raheli alikuwa hawezi akapata watoto. Biblia inasema wazi wazi ni ya kwamba Lea alikuwa anapata watoto, lakini Raheli alikuwa ni kama tuseme tasa, alikuwa hawezi kupata watoto. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna siku moja Raheli Mungu akamkumbuka. Ndio maana katika hiyo kitabu ya Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema Mungu akamkumbuka, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia Raheli, Mungu akamfungua tumbo, Mungu akamsikia Raheli, akafungua tumbo lake, Raheli akapata mimba, akazaa mwana. Raheli akasema Bwana. Soma hapo juu basi. Raheli akasema nini? 23 wewe. Raheli akasema nini 23? Akasema Bwana ameniondolea aibu yangu. Hebu sema Bwana ameondoa aibu yangu. Sema tena Bwana ameondoa aibu yangu. Sikiliza, hilo ni neno lako wiki hii ya kwamba Bwana ameondoa aibu yangu. Kabla wiki hii haijakwisha, utasimama na kusema hakika Bwana ameondoa aibu yangu. Ulikuwa ni tasa, utapata watoto, utasema Bwana ameondoa aibu yangu. Ulikuwa huwezi ukapata kazi, utapata kazi na utasema Bwana ameondoa aibu yangu. Ulikuwa huwezi kuolewa, utaolewa na utasema Bwana ameondoa aibu yangu. Bwana akaondoe aibu yako. Bwana akaondoe aibu yako. Bwana akaondoe aibu yako. Bwana akaondoe aibu yako. Anasema Bwana akaondoe aibu yako. Bwana akaondoe aibu yako. Sema amina mtu mmoja. Sema Bwana ameondoa aibu yangu. Nazo dakika chache tu, nisikilize. Aibu yako inakwenda kuondolewa wiki hii. Haijalishi imekaa hapo kwa muda gani, lakini there is something that I know. Aibu yako Mungu anaenda kukuondolea. Nasema tena, aibu yako Mungu anaenda kukuondolea. Nikupe andiko la mwisho ili tuweze kumalizia. Kitabu kile cha Luka, ile sura ya 14 mstari wa 17. Haraka haraka. Luka ile 14 mstari wa 17. Mtumishi wa pastor nisaidie hapo sasa.
Luka 14 kuanzia mstari wa 17, neno la Bwana linasema, akatuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambia wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwa tayari.
Hebu sema vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Angalia mwenzako mwambie wiki hii vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Aha.
Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Sikiliza. Vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari, lakini kwa nini bado watu hao wanatembea na roho ya aibu? Ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa kutoa Udhuru, yani kujitengenezea vijisababu. Unatakiwa ufanye jambo fulani, unasema, unatoa vijisababu, unatoa udhuru, unasema sitafanya wakati huu, nitafanya kesho, nitafanya siku fulani, ila vitu vyote viko tayari, lakini.